So that we were motivated to build toilet blocks.
Wakulima walioko karibu na miradi mitatu ya madaraja yanayojengwa kwenye mito ya Mikuyuni na kwa Kaluko, barabara ya kutoka Chambeke kuelekea Sultan Hamud, kaunti ya Makueni, wametakiwa kuharakisha kuvuna mazao yao mashambani ili kuwapa wanakandarasi wanaojenga madaraja hayo nafasi ya ujenzi ili kuzuia maji ya mito hiyo kuleta maafa siku zijazo. Katika kikao cha pamoja kati ya maafisa wa serikali kuona wakazi wananchi hao wametakiwa kuhakikisha hakuna anayelima karibu na baadhi ya miradi hiyo ili kukamilika kwa wakati unaofaa. Stephen Nzioka na taarifa hiyo.
Serikali kupitia kitengo cha uangalizi wa utoaji huduma imetangaza ipo mbioni kuhakikisha ujenzi wa madaraja matatu eneo bunge la Kilome, Makueni, ambao utagharimu kima cha shilingi bilioni 1.8. Wakulima wanaoendeleza shughuli kando ya vivukio hivyo na kutatiza mkondo wa maji wameagizwa kuondoa mazao yao.
Kwa hivyo ni jukumu lenyu wananchi, kama kuna mtu mmoja ama wawili ambao wanafanya mradi isiendelee, inakwama kwa sababu wanasema hawezi songa, hawezi fanya nini, ni jukumu lenyu through your own public participation kwenda kumkalisha ule mtu chini, umwelezee manufaa ya hiyo mradi kwake na kwa kila mtu, si ndio? Kama ni mradi ya maji, si itasaidia kila mtu, hata ule mwenye anakwama. Kama ni mradi ya barabara, ikiwa sawa pia yatakuwa sawa.
Kuna wakati ilibidi ndege zije zichukue mtihani kupelekea mashule yetu, si ni kweli? Hiyo ni gharama kwa serikali. So hii bridge ambayo ina cost zaidi ya 1.8 billion, serikali ilisema itengenezwe pamoja na zile barabara ziko kando. Wewe ambao uko na mimea kwa mto, tumekuomba ondoa mmea wako.
Wakazi eneo hilo wametatizika kutokana na ukosefu wa madaraja, hali ambayo imeathiri pakubwa usafiri wa mazao yao kwenda sokoni.
Hii maji imesimamishwa hapa. Watu tumepanda mboga mingi kwa sababu maji haendi yote, imesimamishwa. Kile ingine ni kwamba wakati hakukuwa na bridge, watu walikuwa wanapelekwa na maji kila wakati, ama usipopelekwa ulikuwa unakaa mpaka maji ishe.
Wakati wa shule zikifunguliwa, wakati wa mitihani kama hii tunangojea mwezi wa 10, mwezi wa 11, hakuna mtihani inatoka kwa ofisi ya serikali hapa zinaenda pande hiyo ingine. Ilikuwa shida mpaka helikopta itumanwe, mpaka mitihani inachelewa.
Tulikuwa tunapepwa tukivuka twende Sultani Kasikeu, tukipepwa na vijana, lakini tumeshukuru saa hii kwa sababu tulikuwa tunapita polepole.
Ukosefu wa madaraja kaunti ya Makueni umepelekea maafa, huku zaidi ya watu 20 wakipoteza maisha yao wakati wa msimu wa mvua iliyopita wakijaribu kuvuka mito iliyokuwa na idadi kubwa ya maji. Stephen Nzioka, KTN, Makueni.
Katika juhudi za kuimarisha sekta ya upishi nchini, wadau mbalimbali wajumuika jijini.